Watoto 359 wamefariki dunia kutokana na mashambulizi ya Urusi na wengine zaidi ya 700 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo. Taarifa inaeleza kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo inasema kwamba idadi ya watu waliofariki dunia inaweza kuongezeka kutokana na miili ya watu wengine kukwama katika majengo yaliyobomolewa. Watoto walioathirika zaidi walitokea katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Donetsk ambapo waliathirika watoto 371, mkoa wa Kharkiv 195, mkoa wa Kyiv 116, mkoa wa Chernihiv 68, mkoa wa Luhansk 61, mkoa wa Mykolaiv 57, mkoa wa Kherson 54 na mkoa wa Zaporizhia 40. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu pia iliripoti kwamba taasisi za elimu 2211 ziliharibiwa kwa sababu ya mabomu na makombora tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi dhidi ya Ukraine mnamo Februari 24 mwaka huu. Taarifa inaeleza kwamba makombora mengine yalipigwa katika wilaya ya Vinnytsia na kuharibu hospitali iliyopo katika eneo hilo ambapo watoto watatu walifariki dunia na wengine 180 walijeruhiwa kutokana na shambulio hilo. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.